Amina. Kwa jina naitwa Margaret, natokea Tegeta. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Nilipata bahati au surprise, nilitumwa sehemu kwa ajili ya kwenda. Kwanza nilikuwa likizo, nikatumwa nenda sehemu fulani ukapumzike, lakini ufanye kazi moja mbili tatu ya kifamilia. Nikaenda. Nilipokuja kumwaga mama akaniambia umetumwa kule, pamoja na ya kifamilia kuna ya kidini, ya kiimani. Akaniambia kuna mtu ana tatizo, unatakiwa ukamuombee. Tumbo likaanza kuzunguka, kwa sababu nimezoea kuomba nikiwa ndani ya wenzangu au tukiwa nyuma ya kuhani, lakini kwenda kusimama mwenyewe nikiwa mwenyewe na sitakuwa na mwana welfare yoyote yule wa kuomba naye.
Kwa hiyo mama alikupa jukumu kwamba utakako kwenda huko kuna kazi ya kufanya.
Ndiyo. Nikasema itakuwaje ikitokea hajapokea muujiza itakuwaje?
Naona ulitamani hata kuahirisha safari.
Nilikwenda, lakini nikashukuru kwamba nilikuwa na silaha yangu,
Silaha gani ulikuwa nayo?
kitambaa kile.
Haleluya. Alikuwa na silaha yake, anakwenda, ilitaka kumwingia hofu lakini akakumbuka nina silaha yangu.
Nikakaa vizuri nilivyopewa appointment. Alafu mwenzetu ni wale wa upande wa pili, ni Muislamu. Kwa hiyo nilivyofika kule, ghafla nikapata roho ya hofu wakati nimepata appointment ya kumpata huyo mtu, kwa sababu niliambiwa ni mtu mwenye tatizo hili, yuko karibu na watu hawa ndugu zangu.
Uliambiwa na mama kwamba kuna mtu mwenye, au mama alikuwa anamjua huyo mtu kule unakokwenda?
Alikuwa hamjui, na yeye ninaamini ni kwa ajili ya maono, kwa ajili ya roho alielekezwa. Na kweli nilivyouliza nikaambiwa huyo mtu yupo.
Kwa hiyo ukiwa njiani unawaza yule mtu nikakutane naye, na kufika kule ukaambiwa kweli huyu mtu mwenye tatizo yupo.
Ndiyo,
Piga kelele na shangwe mbele za Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana.
basi nilipoenda akawa kwanza mbishi, nikasema sasa nifanyeje? Nikashika kitambaa nikasema Roho Mtakatifu nionyeshe, kwa imani huyu mtu atakubali tu, kwa sababu alikuwa analeta ubishi kwamba watu wa imani walokole, si iwe Wakristo iwe Waislamu hawana kitu, wao wanasema hichi wanafanya hichi. Nikamwambia nikatia wewe na Mungu wako, sio mimi wala sio mtu mwingine yoyote. Bahati nzuri baadaye akakubali, tukafanya maombi akapokea.
Haleluya. Haleluya. Wakati kitambaa chako unacho au umeshakiacha sehemu nyingine?
Nimekishikilia, sichezi nacho mbali. Basi
Kwa hiyo akapokea uponyaji.
akapokea,
Kwa hiyo baada ya kumwombea kufanya ile huduma na kitambaa chako ukiwa mkononi, ikatokea nini?
akasema najisikia vizuri.
Haleluya. Alikuwa anakataa hataki kuombewa, lakini baada ya kuombewa akasema anajisikia vizuri. Alisikia vizuri au alipona? Alipokea uponyaji?
Sasa kwa mtazamo wake yeye anajisikia vizuri.
Wewe mchungaji ambaye ulikuwa unaomba, ulimuonaje? Si umemuona? Si unajua mtu anachanganyikiwa. Mtu mwenyewe mama wanasema mtu mwenyewe anakuwa hayupo. Kwa hiyo chochote unachokifanya, ila wewe sasa mwenye akili zako ndio unajua huyu mtu nini kimetokea.
Nimeona amepokea na nikamwambia, tukabadilishana mawasiliano, nikamwambia nitakuja kukucheki. Bahati nzuri au mbaya bado sijamcheki kwa mara ya pili. Alafu nilivyorudisha salamu kwa mama na shukurani, akaniambia kuna mwingine.
Haleluya. Haleluya. Mjumbe huyu alivyotumwa akafanya hiyo kazi, akarudisha taarifa kule kwa muhusika, kwa mchungaji kwamba mama, nimeenda nimefanya 1 2 3. Mama akampa jukumu jingine. Haleluya.
Akaniambia kabla hujarudi kuna mwingine tena utamuombea. Sasa huyo namfahamu, ni mdogo wangu. Alipata shida ya mguu, alipata ujauzito wa nerves zika
Hivyo wengine wanafikiri labda ulienda Manzese, sitaki utaje ulienda wapi. Wengine wanafikiri Manzese hapa, wengine wanafikiri Ubungo, wengine wanafikiri, lakini sitaki utaje uende wapi. Lakini ni Manzese Ubungo, lakini sitaki utaje ulienda wapi.
ni nje ya nchi.
Haleluya. Haya mambo yanafanyika nje ya nchi, sio hapo Manzese, sio hapo, sio Kitunda hapo au Mkuranga, nje ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa hiyo nikamwombea, kesho yake akaniambia ninaendelea vizuri sana, na juzi nimeongea naye kwa sababu baada ya kurudi nilienda tena kumuona mama.
Tukaongea naye akasema nimepona, nimepokea uponyaji.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Wako nje ya nchi wanapokea uponyaji baada ya kutumwa na makuhani kutoka mahali hapa na kwenda kufanya huduma.
Sasa ushuhuda wa pili, hichi kitambaa baada ya kumwombea niliweka mfukoni, nikajisahau. Kuna mzigo nilipewa kwa ajili ya kuuleta na kuupeleka Dodoma ambako anaishi dada yangu na mama yangu. Nikauchukua nikaenda nao airport. Kufika pale wakati tunataka kukabidhi sasa kucheck in, wakanikatalia. Nikawa nabishana nao pale kwa karibu saa nzima mpaka wenzangu wanaanza kuingia kwenye, yani wameshafika stage ya mwisho ya kuingia kwenye chombo cha usafiri, mimi bado nimeshikiliwa na mzigo wangu. Nikawa nimesahau, nikapiga simu.
Ukapiga simu wapi?
Imani sasa imetoka, nikapiga simu tena kwa mama. Haikupokelewa, nadhani alikuwa amezima data. Nikajaribu, nikasema Mungu, kweli kweli unashindwa kunitendea miujiza hii? Nikaanza kuomba toba sasa kwanza kwa kukosa imani, alafu nikashukuru kwamba tayari nimeruhusiwa. Wakaniandikia kwenye tiketi yangu.
Haleluya. Mama amesema leo toba, shukurani na nini? Amina. Tunapata majibu hapo.
Wakaniandikia tu kwenye tiketi yangu kwamba mzigo tunauchukua, maanake uliupeleka mpaka ukafanyiwe wanaita nini, kupiga picha, sijui scanning ya polisi. Wakaniambia ukikataliwa tutakuita kokote utakakokuwa tuutoe, utatafuta namna mwenyewe ya kusafirisha. Kwa hiyo nikaenda, saa hizo napigiana simu na mdogo wangu tu, namwambia jamani jiandaeni mkisikia.
Silaha yako ukakumbuka au kukumbuka tena?
Sasa nimeshafika, maanake nilikuwa nakimbia sasa, kwa sababu ukitoka hapo lazima kuna vituo kadhaa lazima upite vya ukaguzi. Ukaguzi kwa watu wa uhamiaji, ukaguzi wa vifaa vya mkononi, yani mpaka kwenye kuingia sasa sehemu ya nani. Kwa hiyo nilikuwa nakimbia kwa sababu muda ule ilikuwa wenzangu wameshafanyiwa vyote, wanataka kuingia kwenye nani. Kwa hiyo nikakimbia kote huko napita mpaka kufika sehemu ya mwisho, nimechoka na sweti kabisa, nimekaa hivi nashika mfukoni ndo naiona, nikasema nimeteseka hivi.
Haleluya. Haleluya. Alikuwa na silaha lakini alikuwa amesahau, lakini hata hivyo Mungu aliendelea kumtetea, kumpigania. Alipopiga simu kwa mama, Mungu alikuwa anataka kukuza imani yake. Alipopiga simu kwa mama, mama bado akawa hajapokea simu, hajawasha data, lakini akasema nitapambana na Mungu, akaendelea kumsimamia.
Sasa nikafika kule nikakaa sasa nasikilizia nitaitwa jina, nikasema lakini siitwi, nimeshaishika hii. Nikasema Mungu, kwa imani mimi ule mzigo utakubaliwa na nitaenda kuupokea salama. Na kweli naingia tu naambiwa haya watu wa nani wanaanza kuingia kwenye ndege. Kwa hiyo mimi nikaipitiliza moja kwa moja nikaingia kwenye chombo cha usafiri nikakaa. Nikaanza kujifuta mpaka usoni.
Haleluya. Haleluya.
Kwa hiyo nikaanza kujifuta, nikasema sasa na kule nitaka kushuka wasinisumbue. Kweli nikafika, wakati tunaenda kuangalia nikauona mzigo, maana nilikuwa nasema kwa sababu hawajaniita mimi na imani kwamba wameuingiza. Kwa hiyo nikaenda nikaupata. Nilivyoupata wakati natoka nimeshashikilia na silaha yangu, wakaniita watu wa upande wa huku sasa kwetu Tanzania, mama nini hiyo? Nikawaeleza, wakaniambia tunaweza tukafungua, nikawaambia, wakasema sasa unatakiwa ulipe hichi na hichi na hichi. Nikamwambia kwa nini nalipa? Kwa sababu ni kitu cha kwenda kutumia nyumbani. Wakaangalia, wakaniambia risiti zake, nikawapa. Wakaniambia nenda tu.
Na silaha yako unayo mkononi.
Ninayo mkononi sasa.
Haleluya, haleluya. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Mshangilie Mungu wa welfare anapotenda mambo makubwa ya kutisha na ya ajabu.
Basi nilipotoka nikamshukuru Mungu. Break ya kwanza nikamwambia mama, naomba nije nikupe ushuhuda kwanza wa kwanza. Hichi kitambaa kimefanya kazi, imani imefanya kazi, na ulichonituma nimeweza kufanikiwa kukifanya. Na mama akaniambia kuanzia leo uendelee kufanya hivyo hivyo. Nikamwambia mimi ni nani nikatae. Namshukuru.
Haleluya. Haleluya. Unamwambia nini mtu ambaye Labda kwenye mikesha haji, wewe ni mjaji wa kwenye mikesha, ukiwepo labda kama usipokuwepo, lakini ukiwepo unakuja. Unamwambia nini mtu ambaye haji mikesha? Mwingine Jumapili yenyewe anakuja leo, anakuja tena wiki mwezi mwingine, yani anahesabu kila mwezi aje mara moja. Unamwambia nini?
Jamani, aliyetangulia kutoa ushuhuda alisema tusipofika tutapoteza miujiza yetu, tutabaki tunapiga makofi. Kutoa ushuhuda sio kuringa, ni kumshukuru Mungu kwa matendo makuu anayotutendea. Tusikose mikesha, tusikote ibada. Kuna baraka tunazikosa kwa kukosa hivyo, labda iwe lazima sana. Asante.
Mungu akubariki sana sana. Mshangilie Bwana, mshangilie.